Uza aje kama kawaida kwenye video reaction nyingine, au sio bana? Na leo tuko na Baraka the Prince na ngoma yake inaitwa Goodbye. Bana, kipindi ngoma imetoka na kumbuka Baraka the Prince alikuwa anapata zile interviews na nini kwenda kupromote ngoma na vitu kama hivyo ili kuitambulisha kwenye ma media. Moja kati ya tukio ambalo lilisikitisha watu na likaleta sitofahamu nyingi ni ile ambayo Baraka the Prince alifanya kutoka kwenye interviews. Sasa kiukweli binafsi mimi ninachokiona ni kwamba Baraka the Prince ni msanii mkubwa na ni mtu mzima pia. Ni mtu ambaye anajicontrol, ni mtu ambaye anajua jema na baya na anajua umuhimu sana wa interview. Anajua umuhimu sana, anajua nguvu kubwa sana, nguvu ya media. Kwa hiyo kitendo alichokifanya sio kwamba ni kibaya kwa upande wangu, lakini kwa sababu gani? Huwezi jua labda Baraka alichokikwepa ni nini. Angelijibu lile swali la mtangazaji, huwezi jua mashabiki wangepokeaje. Mashabiki wa huyo mtu, actually ni Alikiba. Mashabiki wa Alikiba wangelipokeaje endapo angejibu lile swali. Kwa labda lingeleta madhara makubwa kuliko hata hivyo alivyoondoka kwenye nini? Kwenye interview. Lakini sasa watu tumebaki sasa tuna focus na nini na nini, maneno kibao mara kibu na vitu. No bana, yule ni mtu mzima. Sometimes mtu lazima afanye vile vitu ambavyo anajua, anaona kabisa kwamba kwa upande wake vinamfaa kuliko kufanya kwa yani afanye eti kwamba kwa sababu tu upande wako wewe vinakufaa. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu kinoma noma. Kwa Baraka the Prince tusimjaze au tusianze kumletea hizo makelele na nini. Tutakuwa tunamtoa hata kwenye focus au kwenye mchezo. Anaweza akakomaa kufanya, lakini anaweza akawa anafanya, lakini tayari watu yani tunamtengenezea picha mbaya hata kwa mashabiki zake wenyewe. Umeelewa bana? Kwa tumwache Baraka afanye anavyotaka yeye. Kama hataki kumuongelea mtu inatosha. Au sio bana? Okay, let's go tukausikilize wimbo wake unaitwa Goodbye. Ngoma kali, imerushwa video nzuri kabisa, mashairi mazuri, production iko poa kabisa. Unajua zile yani tuongelee vitu kama hivyo, achana nao maswali ya mtu kumuulizia mtu mwingine, au sio? Let's go. Chupa naanza kwanza, hatari huo mtu.
It's Cannibal.
Kumbukumbu zako michosho ilivyosurubika na penzi lako moyo umesha kufa ganzi, tena kiapo juu yako huwezi amini, nilikula mimi ila ukuthamini, nilikupa do show by show, au labda sikukuridhisha, ndo shida yangu
Sikiliza Baraka alivyokuambia. Alimpa do show by show. Kitu anachojiuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho sijakifanya au sijakuridhisha. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo labda tuseme wanawake huwa wanalilia au dada zetu hao, pesa ndo kipaumbele chao, show. Hasa show kama unapewa, labda mimi mwenyewe naweza kuwa nakubali kwamba nakupa show show, basi kama uone kama ni show show, basi niambie bana, show show show, nitafute vitu vingine. Kuna miti shamba inapatikana, naweza nikatumia, kwa sababu kama unatumia pesa sasa unaenda kudate naye. Lakini wanawake ndivyo walivyo, wanahuruka hiyo kwamba mwanamke unaweza ukampatia pesa akadate na mtu ambaye hana pesa, unaweza ukawa hauna pesa akadate na mtu mwenye pesa. Kwa hiyo hawaeleweki, tuishi nao kwa akili, ndio maana iliandikwa, au sio? Sikilize Baraka anavyolia,
mimi ila ukuthamini, nilikupa do show by show, au labda sikukuridhisha, ndo shida yangu maybe. Ungesema labda ningerekebisha, wanaumia roho baby, zo pesa ulizonipukutisha zaidi ya hilo ni mengi tu, ila
pesa ulizonipukutisha hivyo, hiyo ni mojawapo, lakini ni mengi tu ambayo
nipukutisha zaidi ya hilo ni mengi tu, ila mwisho kusema goodbye, bye bye, bye bye, bye bye, nasema goodbye, bye bye, bye bye, bye bye.
chi.
Mjinga mbio nilikimbia sakafuni, pasina kujua
Sasa angalia hii kwenye chupa hapa kilichotokea. Baraka anatoka,
nilikimbia sakafuni.
alafu Mwamba anaingia.
Pasina kujua kama wewe ndiye yule ukingoni. Tangu nimekujua nikagundua ni bora sabuni.
Hey. Tangu amemjua akagundua bora sabuni. Really? Really nigga?
Tangu nimekujua nikagundua ni bora sabuni. Ogopa maradhi, penzi lako tunda wote wanalichuma, moyo uchajwi no, na sasa nipo low, uliniweka utumwani
By the way, video ni kali sana ni. Video ni nzuri mno. Yaani video, audio vyote vikali.
nikagundua ni bora sabuni. Ogopa maradhi, penzi lako tunda wote wanalichuma, moyo uchajwi no, na sasa nipo low, uliniweka utumwani, kisa lako penzi, oh penzi lo, siziwezi mbio, najipa likizo, ninatoka gizani kwa ya mapenzi, siwezi kupado
Che! Sikiliza hiyo sauti hapo nyewe. Hivi mnaelewa mziki au ndo mnasikiliza tu te te ta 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 ta? No, mziki unaandikwa vizuri, mtu ametulia, anaweka huu mstari unakaa huu hapo, unakuja unaleta maana gani, unaweka unaweka unaweka, kitu kinatoka. Sikia.
najipa likizo, ninatoka gizani kwa ya mapenzi, siwezi kupado show by show, au labda sikukuridhisha, ndo shida yangu maybe. Ungesema labda ningerekebisha, wanaumia roho baby, zo pesa ulizonipukutisha zaidi ya hilo ni mengi tu, ila hukufurahisha kusema goodbye, bye bye, bye bye, oh my love, bye bye, nasema goodbye, bye bye, bye bye, bye bye, baby, oh yeah, oh yeah, Kanibari, oh yeah,
Ah, sikia kwa kasoro kalikopigwa hapo. Ah.
Kanibari, oh yeah, yeah, oh yeah, oh goodbye.
Yo, hii hapa ni Goodbye kutoka kwa Baraka the Prince, msanii mmoja ambaye anafanya poa kinoma noma. Tuachane na haya mapepe ambayo anatengenezewa, tuachane nayo kabisa. Sikiliza kazi yake. Mkifocus kwenye kazi za Baraka the Prince, labda kwenye music anayofanya na nini, mtaona kabisa hizi zingine hizi ni porojo tu, maneno mengi tu kumchafua mtu ili lose confidence, watu wengine wakave nafasi. Lakini kama Mungu amepanga mwanangu, hata iwe vipi, nafasi yako iko hapo hapo, au vipi bana? Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kumtu kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video kaa hizi. Alafu ingia kwenye all digital platforms za ngoma za Baraka the Prince, ingia huko, enjoy mziki, sikiliza, nunua, support kipaji kama hiki hapa, au sio? Asante.